Na sasa ni Caribbean Report. Ni Caribbean Report.
Yes sir, yes sir. Greetings, greetings. Karibu sana kwenye Caribbean Report ya Caribbean Experience. Mimi naitwa Eugen Peter. Siku njema kabisa Jumamosi, naamini kabisa ya kwamba uko vyema. Na huu ni mjumuiko wa ripoti mbalimbali ambazo zinafanya vizuri katika kiwanda cha muziki wa reggae pamoja na dancehall kutokea Jamaica na katika visiwa vya Caribbean kiujumla. Caribbean Report ya Caribbean Experience ina taarifa zote kuhusiana na reggae pamoja na dancehall. Sasa Foota Hype amesema kuwa hana ugomvi wowote na kijana maarufu mtandaoni huko Jamaica ambaye anafahamika kwa jina la Jai Fries, na hii ni mara baada ya mahojiano yake yaliyoyafanya kusambaa mtandaoni. Na kutokana na mahojiano hayo kusambaa mtandaoni, inaonekana wazi kuwa huenda Foota Hype akawa na bifu na Jai Fries kutokana na kumkosoa akisema kuwa asimamii na kudumisha zile tamaduni.
Me no want some boy or girl ask me for no interview. Me no in a chattings with some boy or girl. Me no in a communication. Me no want find no excuse for you. Me no want find no reason for yeah, you keep it say could have been my brother.
Yes, I Rasta. Caribbean Report ya Caribbean Experience. Baada ya ufafanuzi huo sasa kutokea kwa Foota Hype akisema ya kwamba hana neno na ndugu yetu Jai Fries, basi pacha wa Jai Fries ametoka na kuzungumza mtandaoni akimtetea ndugu yake kwa kujaribu kutoa somo kuhusiana na yote ambayo yanaendelea kuhusiana na hichi ambacho kinasemekana kwamba ni bifu kati ya Foota Hype ambaye pia huwa anafanya muziki lakini ni moja kati ya watu maarufu sana mtandaoni huko Jamaica, pamoja na Jai Fries ambaye ni moja kati ya vijana pia ambao wanafahamika sana kule nchini Jamaica.
That was freaky. That wasn't shaky. You hear that? We never hear about no dildo. We never hear about none of that. Speaking of dildo, even that what I say in the video, could I come off as disrespect to you know? Even though me a comedian, I always spice up the type of thing me I try. You know me I do my show, me always create a nice energy too. Something for your laugh. See me.
Ni Caribbean Report.
Yes, I massive kabisa Rasta. Karibu sana. Hii ni Caribbean Report ya Caribbean Experience. Mimi naitwa Eugen Peter na tunaendelea na taarifa mbalimbali ambazo zimefanya vizuri huko Jamaica. Msanii Koffee amekuwa kimya sana kwa sasa hivi, na hii ni tangu achie project yake ya mwisho. Mashabiki kutokea nchini Jamaica wameanza kumjia juu msanii huyo kupitia akaunti yake na mitandao yake ya kijamii, na kikubwa ni kwamba mashabiki wa Koffee wanatupa lawama kwenda kwa record label ambayo ina manage. Wanasema kwamba huenda record label wakawa wanaua kipaji cha Koffee.
Yes, people, it's like people are come at Koffee manager, her management team, saying that and them make she disappear off of the scene. Them no want she release no new music. It's like the fans them miss Koffee, as you can see right here.
Ni Caribbean Report.
Yes, ni Caribbean Report ya Caribbean Experience. Kwingineko ni kuhusiana na msanii Popcaan ambaye amepokea onyo kutokea katika mamlaka za usalama nchini Jamaica, wakimuonya kuhusiana na tabia zake za kuvunja sheria za nchi makusudi. Watu wameanza kufananisha anachokifanya Popcaan na alichokifanya Vybz Kartel, na sasa yupo gerezani Vybz Kartel kutokana na yale ambayo alikuwa anayafanya. Kwa hiyo mashabiki wameanza kumuonya Popcaan akae mbali na matatizo. J Progress anazungumza zaidi hapa.
Them take sick from Vybz Kartel and them never tap until Vybz Kartel end up a prison. Popcaan, don't be a fool. Make sure you smell the rat, Popcaan. Popcaan, let me tell you something. A very rare you hear J Progress come out, come one no artist. And them ignore the telling and they no play out that way. The Popcaan, the police boy them after you, Popcaan. Them have something against you, them bad mind you, them want lock you down because them have it say you run gang. Popcaan, hear what J Progress I tell you. Them have it say you run gang. And you is a violence producer. And you is all of this and all of that. Popcaan, you know for yourself what them did put out in the media already, you know?
Ni Caribbean Report.
Yes I Rasta. Na hatimaye tumalize na taarifa hii hapa kutokea Caribbean, na inahusiana na masuala mazima ya muziki wa reggae kuhusiana na mwanamuziki huyu anaitwa Rebel Rock. Ameripotiwa huenda akawa anakinzana na msanii Chris Brown kutokea kule nchini Marekani mara baada ya kufungua kesi mahakamani akimtuhumu Chris Brown ya kwamba amesample wimbo wake ambao unaitwa Tight Up Skirt kupitia project ya Chris Brown ambayo aliitoa Ilikuwa ni mwaka 2017 ambayo inafahamika kwa jina la Privacy. Hata hivyo, lebo ya Sony imeweka wazi kuwa msanii huyo alipewa credits zote kutokana na nyimbo hiyo.
At this moment, Red Rat nor his manager, you know, what this case is about. When Greensleeve Brown and Sony reached the agreement last year, details of the settlement, including financial terms, they were not disclosed. However, producer Danny Brown, who say he has some knowledge of the matter, recently told Dancehall Mag that Red Rat was being given songwriting credit on Brown's Privacy.
Yes, I Rasta massive kabisa. Hii ni Caribbean Report ya Caribbean Experience. Mimi naitwa Eugen Peter, na kiufupi ni kwamba hizo ni taarifa chache ambazo zinafanya vizuri huko Jamaica. Mengineo mengi tutaendelea kufahamishana. Kwa hiyo endelea kuisikiliza Caribbean Experience. Yes, Rasta.
Ni Caribbean Report. Caribbean.